Kwa kweli kiasi utofauti lazima uwepo na kiwango hakiwezi kuwa kama sehemu ambayo nilikuwa nimeizoea, sababu huku kwanza ni mchezaji mgeni, pili hali ya hewa ni tofauti na ambayo nilikuwa nimeizoea TP Mazembe. And vile vile aina ya uchezaji pia ni tofauti, kwa hiyo kiasi siwezi kuwa kama nimefika for the first time alafu niko kama niko Mazembe, sababu Mazembe nilicheza kwa muda mrefu, nafikiri miaka 4 to 5, kwa hiyo nilikuwa nimeshazoea kila kitu, lakini huku ni eneo lingine tofauti na bado ugeni upo.
Kuna tofauti gani katika mfumo wa uchezaji kutoka mabingwa wa Afrika TP Mazembe na unavyocheza hapa Genk?
Tofauti ya labda nizungumzie aina ya uchezaji kwamba TP Mazembe always wanashambulia, wanahitaji kupata magoli na mpira lazima uchezwe mbele kwenye goli la wapinzani. Tofauti na hapa ni kwamba lazima utulie na mpira, wachezaji timu yetu itulie na mpira na ianze kujenga mashambulizi kuanzia nyuma. Kwa lazima tu keep mpira kwa muda mrefu kabla hatujaanza kutafuta magoli.
Ndoto yako ilikuwa ni kucheza Ulaya. Umefikia mwisho wa ndoto yako au bado ungependa kuendelea zaidi ya hapo ulipofika?
Kwa kweli tangu niko mdogo ndoto yangu ilikuwa ni kucheza Ulaya. Naweza kusema ndoto yangu imefikia, lakini unajua kuna vitu ambavyo vinaweza kukufanya ukasema well, ndoto yangu nimefika, lakini ndoto yangu ilikuwa ina surprise nyingi. Naweza kusema kwa njia moja namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa nilipofika, lakini nafikiri kuna zingine inabidi niziote tena kuanzia hapa.
Pengine ligi gani hasa ambayo ungependa kucheza hapa Ulaya zaidi ya hapo uko Ulaya sasa?
Ningependa kucheza kwenye klabu kubwa ambazo tumezoea kila siku kuziangalia kwenye ligi kubwa na kuwa katika wachezaji ambao naweza kusema naweza kuwa katika history ya football baadaye. Belgium naweza kusema ni ligi labda ya 7 kwa ukubwa barani Ulaya. Kuna BBVA, kuna Premier League, kuna German Bundesliga. Ni ligi ambazo kwa kweli nazitamani.
Labda ukijitizama miaka miwili mitatu ijayo, ungependa kujiona unachezea klabu gani Ulaya?
Baada ya miaka miwili naweza kusema kwamba ningependa kujiona binafsi nikiwa katika klabu yoyote kubwa ambayo inafahamika duniani kwa ukubwa, sababu vilabu vinatofautiana. Sina choice, lakini nafikiri tuache hivyo tu.
Vijana wengi wangependa kufikia ndoto ambazo umefikia wewe. Kitu gani labda unaweza kuambia wafanye kufikia hapa ulipofika wewe?
Kwanza nafikiri vijana wote watakuwa wana dream. Kama huna dream hauwezi kufanikiwa. Wote nadhani watakuwa wana ndoto za wanapenda kuwaje baadaye. Lazima uwe na ndoto, then ndo mambo mengine yanafuata. Kwa hiyo mimi ninachowaomba wa focus kwenye ndoto zao na wajue kwamba ndoto zao zinatakiwa ziwapeleke wapi. Lazima ufanye kazi kwa nguvu ili uweze kufanikiwa.
Tukitizama kuna wachezaji wengi kutoka Afrika Magharibi wakicheza Ulaya ukilinganisha na wachezaji kutoka Afrika Mashariki. Wapo lakini si wengi sana. Kwa nini hali hiyo ipo?
Kwa kweli naweza kusema kwamba wachezaji wa West Africa wana spirit, wana hali ya kwamba wanatamani, kwa sababu labda nafikiri wameshazoea kuona baadhi ya wachezaji wao wengi wakiwa wamefanikiwa Ulaya. Kwa hiyo wengi wanakuwa wanatamani na ni kama ndoto zao ambazo wamejijengea kwamba wengi wanapata tabu. Nafahamu wengi ambao wanapata tabu kufanikiwa Ulaya. Wengine wakiwa hawanunuliwi na timu, wanajitafutia nauli ya kufika Ulaya. Ni tofauti na East Africa kwa kweli, kuna utofauti mkubwa wa ile hali ya kutamani.